Watu 7 wamefariki na wengine 9 kujeruhiwa baada ya lori kugonga magari mawili ya abiria katika eneo la Kihanga Beria, wilaya ya Karagwe mkoani Kagera. Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, Blasius Chatanda, amesema ajali hiyo imetokea majira ya saa 5 asubuhi ambapo dereva wa lori hilo aina ya Scania T 621 EJQ lilikuwa kasi, hivyo kupelekea lori hilo na trela lenye namba za usajili T 472 EAQ kugonga magari ya abiria aina ya Toyota Hiace na Coaster. Amesema kuwa Coaster yenye namba za usajili 367 ECP na Hiace yenye namba za usajili T 976 DGD yalikuwa yanafanyiwa ukaguzi na idara ya uhamiaji katika beria hiyo ya mazao. Dereva alikuwa katika mwendo kasi, inaonekana ni mgeni wa barabara. Kwa sababu ya uchunguzi wetu umebaini kuwa alitoka Mbeya akaleta mchele Mtukula na baadaye akapata mzigo akapeleka Karagwe, na tayari alikuwa na maparachichi katika gari hiyo, hivyo alikuwa katika mwendo kasi, na mashuhuda wanasema aliwasha taa kuonyesha tahadhari, alisema Chatanda. Amesema kuwa katika vifo 7 wanawake ni 4, mwanaume mmoja na watoto wawili, huku kwa majeruhi wanawake ni 5 na wanaume ni 4, na wote wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera na miili imehifadhiwa hospitalini hapo. Amesema kuwa jeshi la polisi linaendelea kumtafuta dereva wa lori ambaye ametoroka mara baada ya ajali, hivyo ni vyema akajisalimisha kujibu mashtaka yanayomkabili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.